Kesho tutakuwepo Morogoro inshallah.
Naomba niwaalike. Naomba niwaalike muende Morogoro.
Tutakuwepo Morogoro inshallah, nyumbani kwanza, nyumbani kwanza.
Naomba mualike.
Yanga kwa mziki ule pale, Yanga kwa ule timu yao ile.
Njoo Morogoro. Njoo Morogoro kesho.
Mtibwa anajipigia pale mbili, nakwambia mimi. Yanga kwa mechi ile pale Mtibwa anajipigia hizi.
Kwa sababu nyie mlitoka sare, unafikiri na Yanga ndo watapigwa?
Kwani si tumeona mechi za Yanga? Isingekuwa marefa isingekuwa anatoka moja moja draw. Penalti wanapewa, wameachwa. Kule Kagera tumeona.
Mechi zote wanapewa?
Mechi zote tumeona watoto wanapata penalti wanakataliwa.
Nyinyi hampewi?
Sisi tumepewa vipi? Unaona kabisa mpira bora. Umeona leo, umeona Gwambina amecheza leo? Umeona Gwambina amecheza leo? Yaani Gwambina amecheza mpira kuliko Yanga wanavyocheza. Gwambina amepiga mpira kuliko Yanga anavyocheza mpira. Yaani Gwambina anajua kuliko Yanga. Mimi nawaambia.
Matokeo.
Eh?
Hapati matokeo nani Gwambina?
Gwambina? Unajua ndo kwanza ligi, ndo kwanza mechi za ngapi sasa hivi, ya tatu au sio? Na hizi timu mechi za nne hizi. Kwa hiyo bado tulieni. Gwambina mimi nawaambia kwa mpira ule pale Gwambina kama atacheza hivi anavyocheza Simba, mimi nakwambia Gwambina atakuwa yuko mbali sana. Na kila mtu atakaenda kwao lazima atakuwa anapigwa, hasa Utopolo.
Mnafurahia nini? Azam wanaongoza ligi.
Sisi wametusindikiza KMC yule pale, au sio? Sisi tunajua wale wametushikia nafasi tu, wametushikia nafasi. Umeelewa vizuri? Leo Azam mwenyewe alikuwa chupuchupu huko.
Azam kama Arsenal
Sisi wametushikia nafasi, au sio? Lakini Simba inajulikana wazi kabisa.
Poa poa bro, poa bwana.
Njoni, njoni wawili hapa. Njoo rafiki yako. Njoo rafiki yako, njoo rafiki yako.
Hatumchanii jezi, hatumchanii jezi, hatuchani jezi, hatuchani jezi.
Inakuwaje?
Topolo huyu.
Bwana, ngoja bwana. Oya, nyie mmetoka sehemu moja?
Hatujatoka sehemu moja, nimemwokota tu hapa.
Eh?
Hatujatoka sehemu moja, nimemwokota huyu. Nimemwokota hapa, ndugu yangu alikuja kuniangalia kidogo, kachungulia kwa mbali, lakini akakuta kuna marungu balaa ya kufa mtu. Kwa hiyo marungu anajua anayaona tarehe 18 atakoma utopolo wangu.
Bwana, inakuwaje?
Fresh babu.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yasir almaarufu mzee wa jeneza.
Au
Mzee almaarufu mzee wa jeneza.
Mzee wa jeneza? Kwa nini mzee wa jeneza?
Wanalielewa mashabiki wa Simba, nikiingia na jeneza Simba huwa hatoki huko.
Kwa hiyo tarehe 18 jeneza.
Yaani nakuja na jeneza kutofauti na majeneza yote ninayokuja nayo yani. Nakuja na jeneza.
Mechi ya leo Simba Gwambina. Umeonaje kiwango cha Simba na Gwambina pia?
Kwamba
Mechi ya leo Simba na Gwambina. Umeonaje kiwango cha Simba, umeonaje kiwango cha Gwambina?
Simba wamecheza kama timu kubwa, wamedeserve kushinda. Katika Tanzania timu ni mbili, Simba na Yanga. Utopolo, sijui Azamu, sijui nini, wale wanabaki kule kule, ushanifahamu?
Anajisaulisha.
Eh?
Utopolo ni nani?
Utopolo Azamu sio Yanga.
Anajisaulisha.
Utopolo ni Azamu sio Yanga.
Kesho Yanga anacheza. Una matarajio gani?
Mimi baada ya mechi hii imeisha sasa nakwenda kupanda gari naenda Morogoro. Mechi itakuwa ngumu lakini tutashinda.
Kiwango cha wachezaji wa Simba, kuna mchezaji ametoka kwenu Morrison, unaonaje uwezo wake? Japokuwa kuna wengine wanasema Morrison alipelekwa FIFA ya huko Sumbawanga.
Kinachobakia ni ushabiki, lakini Morrison ni mchezaji mzuri. Ushanifahamu? Kinachobakia ni ushabiki. Lakini Morrison kama Morrison ni mchezaji mzuri. Unaelewa? Na kumdharau mchezaji yanaweza kuja kuwa baadaye akaja kuwa madhara. Ushanifahamu? Anacheza kama mchezaji mkubwa. Muda wote anaweza kaingia na akabadilisha mchezo. Kwa hiyo kama hiyo inatokea, Fernando Torres kama kutoka Liverpool akaingia Chelsea, hakucheza mpira. Ushanifahamu? Ndio jinsi ilivyo. Torres wa Liverpool na Torres wa Chelsea vitu viwili tofauti, lakini ndio kapata pesa nyingi. Kwa hiyo Morrison tulia basi. Morrison tulia basi. Morrison katoka Yanga kaja Simba. Mimi naamini ipo siku anacheza mpira, lakini asipocheza ndo mpira unapotokea. Yule mchezaji mkubwa kwa kama anacheza vizuri, kama anacheza vibaya, ni kama sisi tulivyomchukua Emmanuel Okwi. Alicheza vizuri sometimes akucheza vibaya, ndio mpira unapotokea. Lakini alivyokuwa yuko Simba Emmanuel Okwi, wataniibia babu, tulia.
Poa poa.